Bibi, usiku umeshaingia, jua limeshazama tayari na hatujui pia tunaanzia wapi, ila kwa maelekezo nilopewa inatakiwa tukapiganie vita hii mbali na wanakijiji walipo. Kwa hiyo inatakiwa tukapiganie katikati ya msitu. Yaani ukiwa na maana tukasubiri maadui zetu katikati ya msitu? Ndiyo bibi. Kwani Mwanahamisi yuko wapi? Mimi sijui bibi, ila hata mi pia bibi nilitaka nikuulize. Ila bibi, leo ndo siku ya mwisho ya majibu ya haya maswali tulionao kichwani. Lazima tujue na lazima pia tuhakikishe kupitia mikono yetu kijiji kinakuwa salama na kisitawaliwe na huu uvamizi mbaya.
Mbona umekuja mapema kabla ya muda wetu wa kuoneshana haujafika? Hebu niambie, kipi ambacho kimekuleta au ndo hofu? Wala hata sio hofu. Siku zote mtu mwenye kujiamini huyo ndo huwa wa kwanza kuwa na wasiwasi. Na kingine, sijaja hapa kubishana bure. Nimekuja kukuuliza maswali kadhaa tu, kisha twende kwenye hiyo vita ambayo mmeamua kuipigana. Labda nikuulize hao maswali kama utakuwa na muda wa kunisikiliza. Labda nikwambie kitu, mimi pia nina nguvu kama za kwako, na huenda nikasema labda huenda zikawa ni zaidi au zikawa zimepungua. Najua unachojivunia kingine kwako ni kipi, maana kuna msaada umeupata wa mtu anayetumia nguvu kama ya yule Almadarat aliyefungiwa na umoja wa majini. Ila nikukumbushe tu, ni sawa nazo za kufanana, ila sio yeye. Kwa hiyo hakuna cha kuzuia hii vita. Nimeona ishara, ila sikujua ni nani katumia hiyo nguvu, ila najua yuko upande wako. Labda nikwambie kitu, sitatoka nje ya mada yangu, na pia huyo unayemsemea mimi simjui na sijui ni nani katumia hii nguvu, ila wewe ni moja kati ya miungu wa hiki kijiji. Kama kweli unajua kufuatilia mambo na kugundua, nataka kukuuliza swali. Inawezekana vipi nguvu itumike hapa kijijini ila kifaa kinachohifadhi hizo nguvu kiwepo kijiji cha tatu? Una maana gani kusema nguvu itumike hapa kijijini lakini kifaa cha kuhifadhia nguvu hakipo hapa? Hata siku moja hauwezi kukaa na kufikiria kipi kilichotokea zaidi ya kuwaza vita na kuwaza utawala. Nina maana ya kwamba aliyetumia nguvu hizi ni mmiliki halali wa nguvu hizo, maana anatumia bila hata kutegemea kifaa chake ambacho kinamfanya hata asife. Yaani kiufupi, Almadarat yupo hai. Almadarat yupo hai ndo alitumia au ndo alitumia mwili wa yule kijana mkorofi wa hapa kijijini. Labda nikwambie kitu, sidhani kama kutakuwa kuna uwezekano, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye kidogo ningeweza kumshakia, kwa sababu alikuja nikampa laana ya kutokuonekana, lakini akaenda kupata usaidizi na akaonekana, na usaidizi aliupata kwa mwanae, na ni yule mrithi wenu ambaye ni adui yangu mkubwa. Kwa hiyo alivyokuja kuniona alitaja jina langu halisi, hivyo nikajua tu labda huenda yeye ndo anayetumika na mwili wa Almadarat, lakini sina uhakika. Lakini mimi najua tu huo ni mpango wako. Yaani wataka kusema baba yake na Mariam alishakuja kwako na akataja jina lako halisi? Hilo ndo jibu, lakini mimi naona ni kama tu unanizunguluka. Sina muda wa kukuzunguka hata mara moja. Acha tuangalie kama ni kweli Almadarat yupo hai, basi Bambushi kazi anayo. Bila hata walioteuliwa kupigana hii vita, wasipoingilia hii vita, Almadarat ni zaidi ya Bambushi, na Bambushi anamjua vizuri, na kuna baadhi ya mataifa wanataka nguvu yake. Ndio maana ilisemekana kafungiwa ili asifuatiliwe na mtu kupata hicho kitu alichokuwa nacho. Na hisi huo ndo ulikuwa mpango wake mpaka ikasemekana kafungiwa na umoja wa majini. Lakini nipo hapa mbele yako wewe Mungu mwenzangu kukwambia ya kwamba hatari iliyopo na inayoenda kutokea ni zaidi ya hiyo vita tuliyoipanga na kutegemea kuipigana kati yangu mimi na wewe na kina Bambushi. Mimi nachoamini huu ni mchezo wako kunipoteza kwenye mstari wangu. Sina muda tena kukusikiliza. Ondoka, tukutane kwenye uwanja wa vita. Utakuja kukumbuka maneno yangu.
Huyo mgeni aliyekuja alivyofika alikwambia nini na wewe ukamjibu nini?
Au ndo mara yako ya kwanza kumuona?
Ndiyo, ndo mara yangu ya kwanza kumuona. Na alipofika naona alikuwa aniangalia sana na kama anifananisha na mtu. Ila mimi sikumfuatilia sana, ila akaja hapa na hakukaa sana. Kaniangalia, kaomba maji, kaondoka.
Ulikuwa peke yako au?
Ndiyo, baba hakuwepo, mama hakuwepo, yani wote nilikuwa peke yangu tu.
Twende nyumbani kwenu.
Sawa, tuondoke.
Ila sikai sana. Askari, yote haya mmeyataka wenyewe mpaka usiku umeingia na naposikia hapa kijijini kuna mazombi, akili yangu haiko sawa.
Oya, hebu nyamaza. Nyamaza kabisa. Kakae na wenzako huko. Unavouliza hapa, wote situpo hapa, eh? Natokaje? Subiri mawasiliano yapatikane tuondoke. Kama unataka kwenda nenda mwenyewe, pita njia za misituni utokeze mjini huko.
Askari, askari, hapana, sio hivyo. Yaani askari, ukizungumza hivyo nakosea. Yaani hapa tulipo hata mtandao haushiki. Yaani jamaa karoga mpaka mtandao. Unadhani simu zingekuwa zinafanya kazi sasa hivi ningekuwa hapa? Yaani sasa hivi ningekuwa nishapiga simu kwenye kwa driver wangu wa jet. Kashaleta jet, sasa hivi hapa ningekuwa Dubai napata dina. Yaani yote ni wewe umeyataka na ule mwenzao ukaenda kumpia kofi mchawi, mchawi. Ona sasa kitokea usiku wenyewe unatisha tisha hivi hatari.
Nahisi hali ya hatari.
Askari, askari. Hebu subiri kwanza, acha kwanza nipunguze sauti. Wataka kuniambia unasikia hali ya hatari? Hebu niambie ni aina gani ya hatari unaoisikia inataka kuja. Kwa sababu mimi hapa ninavyokuambia nishaanza kusikia tumbo linaanza kunguruma, alafu na kama unavyojua mabilioni hatumwagi vidonda vya tumbo. Obviously huo ni uoga.
Hasa muizani, wote situpo hapa.
Sasa askari, hebu subiri nikwambie kitu kimoja, kwa sababu mabilionea tunapenda kwa direct. Nikikupa fueza unilinde nilale, utaweza?
Yaani nimetumwa nikukamate, alafu nifike huko nikulinde ulale. Wewe una akili wewe?
Sasa askari, nimekosea wapi? Sasa ndio kulinda mali na wananchi wake. Kwani mimi ni mnyama? Yaani kwa sasa hivi mali ni vitu vyangu vya gharama nilivyokuwa navyo. Siwezi kuwala peke yangu kama sina iPhone 14 ndani kama alarm. Siwezi. Kwa sababu ni sawa naweza kuamka, lakini lazima nitafute simu ya alarm. Mimi iPhone 14 natumia kama alarm. Sasa unaenda kuweka alarm kwenye Infinix au Tecno, lazima muda upitilize. Sasa Infinix au Tecno ni simu ya kutumia tajiri kama mimi. Ile ni simu au sabuni ya kufuria? Mimi nasikia usingizi bwana, kanilinde nilale.
Oya, mimi sikulindi na ukaendelea kunibatukia na kupiga risasi.
Ulishinda kumpiga risasi ule mchawi askari bwana, eti yo nitakupiga bastola. Ipi kwanza, aina gani? Tanzania kuna bunduki na uzidi dola 10,000. Mimi na bastola ndani nimezipanga kama viatu na zote ziko full magazine na sijawahi kutumia hata moja, hata kuulia mbu sijawahi. Wanaambia unipige risasi na hicho kilivova. Mimi natumiaga hicho kilivova kuchokonolea meno nikishiba nikiwa Dubai. Mamko habari, yani leo nilisema tu lazima nifike na ndio nimekuja kuwasalimia na nyie pia.
Na mimi ndo nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Hivi nikuulize swali Yombo, mwanangu ni wa kike ni wa kiume?
Nikuulize wewe mama yake, sasa unavyoniuliza mimi ni yai langu lile. Mimi nimemtoa kwenye kiuno changu. Nikuulize wewe mama yake, mwanao ni wa kike au wa kiume?
Maana ya swali langu ni muda gani umepita? Kazi yako ni kuja tu kumwangalia mwanangu anaendeleaje. Mimi ni mama, huyo ni mwanangu. Unamuita tu mkeo. Mimi nataka mjukuu
wa plastiki wa chuma. Nikuulize kitu mama mkwe. Mtoto ni tenga la nyanya kusema unaenda kuliokota sokoni. Unaichukua tu unaliweka ndani. Mtoto ni mipango. Mnapanga kabisa we na mwenza wako kwamba bwana tunataka mtoto sasa hivi, tunalea, tunafariki, tunazaa. Sasa unaenda kuniambia sasa hivi nataka mjukuu mimi na mdownload au unanikuja kuniambia hapa na mtoa Play Store.
Kwa hiyo wataka kuniambia muda wote huo uliojuana na mwanangu bado hauna muda wa kumpa mwanangu mtoto? Au kwa kuwa wewe ni mchawi unaona tu utakachona kifaa chochote unakifanya tu?
Mama mkwe, shikilia kauli zako. Nani mchawi? Mimi hapa nimekuja kumwona mke wangu na sijaja kivita na sikai sana, naondoka.
Usinipandishe hasira ukafikiri nitanyamaza, labda sina uchungu na mwanangu. Sasa leo utaondoka naye. Siwezi kaa na mke wa mtu, mume wake yupo. Kama utamwacha hapa nyumbani, mpe talaka aolewe akakae kwake.
Rafiki yangu Komba, mimi naomba yaliyotokea mchana tuwasamee tu. Mi mwenyewe usema ukweli, usiku naona unakuwa mzito.
Yale mambo tuliona wote mchana tuyache, tukanana tuyache. Nimeona kabisa suala la kukaa ndani peke yangu sitoboi. Ni bora nije nikae na nyie hapa. Mimi nakwambia na hapa siwezi kukaa kama sipo na wewe, kwa sababu wewe ndo mwanaume mwenzangu ninakuamini.
Hanyongo nyongo, hanyongo nyongo, nakuamini, nakuamini. Unamwamini nani? Kaamini mbuzi zako na kuku zako kule unayofugafuga huko. Wewe kujifanya oh, una mdomo mdomo, unanifukuza na kwako. Katafute mtu ukaa naye, mimi sikai na mtu mnafiki mnafiki mie.
Komba, we rafiki yangu, mimi sikufichi. Na kesho nakulipa deni lako asubuhi na mapema.
Hapo ndo umeongea sasa. Ehe.
Sema wewe ne Komba rafiki yangu napenda hela. Yaani wakati wa matatizo mimi nakwambia habari za hela kweli unakubali. Kwa nakubali kabisa mimi nikupe hela kesho.
Sikia bwana na wewe na bwana na usinitibue nawe sawa. Sawa, usinitibue. Kwa hiyo kama wakati wa matatizo nisiwaze hela, nitakula matatizo mie. He, hujue na wewe naye usitaki kunichanganya. Wewe mbona wewe yani weupe wenzako waga wana akili. Wewe mweupe gani huna akili wewe? Liangalie linalo hili kama limekota sokoni mbwa hii kabisa. Oya we, nipe hela yangu kesho. Kama unataka kukaa peke yako, kaa peke yako hapa. Mimi ukikaa na mimi kesho hela yangu naitaka we, usiniletee ujinga wewe.
Kiru. Komba, Komba, una bahati na shida. Sasa unaendelea kunitukana na bado unanidai. Baadaye ucheke na mimi vizuri, nikupe hela yako vizuri, unanitukana tena.
Bwana we, nakutukana ndio, na huna cha kufanya. Kama unataka ugomvi anzisha, nikukaushe kinyesi, mwili wenyewe ndio huo kama unavyoona kama muhindi, nikupiga tu napukutika. Ndio uje upigane na mimi we, nipoteze nguvu zangu bure. Kama unataka kutafuta kiki kwangu mimi sitoi kiki. Baba we, kama watuweza kishundo tuweza kishundo, kama ondoka ondoka. Mimi sitaki habari zao, Komba sijui kafaje faje. Na maa zangu mwenyewe kichwani hapa ananichanganya na wake wawili sijui nahudumiaje usiku mmoja. Bana wewe usinichanganye, unikome bwana we.
We Komba, nicho kimepita kimacha mwanga nyuma wakati tunaongea.
Huu ni ujio gani tena? Kwani Mungu wa maji yuko wapi? Na hiki nini kilichopita? Sijajua kaelekea wapi, ila baada ya kuona hii ishara lazima atawahi kurudi. Kwani inaashiria nini? Hii ni mara ya pili inatokea. Yaani ukiona hivyo ujue kuna mgeni kaja kukutana na mtu tusiyemjua. Na tushagafuatilia sana ni aina gani ya huyu mgeni anayekuja kukutana na nani pia, lakini hatukuwahi kufahamu. Huyu mgeni sijui anahusiana vipi na hii vita yetu, ila inaonekana ni mwenye nguvu za ajabu. Kaja kukutana na mtu tusiyemjua.
Mama mkwe, kuna sehemu nahitajika, naomba kuondoka sasa hivi.
Uondoke uende wapi? Nenda na mkeo.
Niondoke naye wapi? Si yupo kwao? Mama mkwe, mama mkwe, leo sipo kishari. Naomba niruhusu niondoke, nina haraka na nimetumia kauli nzuri tu. Mama mkwe, hili ni jambo la muhimu sana na mimi ninaondoka sasa. Ukitaka kunichua zaidi, endelea kunibishia.
Msimamo wangu uko pale pale, huondoki. Fanya unachokitaka leo, ama zako ama zangu, nife mimi ufe wewe, lakini mwanangu aondoke na wewe.
Na kwa nini nikaja sasa hivi ghafla siku kama ya leo?
Mwanahamisi, Mwanahamisi, ulikuwa wapi Mwanahamisi? Na kukumbuka vizuri.
Nimefika hapa na jambo moja tu, moja tu, dogo dogo sana kwako. Labda ukinisikiliza na mimi nitakusaidia pia kukwambia kitu.
Na kujua vizuri Mwanahamisi, na ilisemekana umekufa.
Hapana, sikufa. Niko hapa kwa jambo moja tu. Nitakwambia wapi damu yenu halisi ya miungu ya moto ilipo, ila kwa sharti moja tu.
Ni sharti gani hilo, na ni mtoto yupi unayemsemea?
Sharti langu ni moja tu. Nataka kufanya mapenzi na miungu. Yaani nataka kufanya mapenzi na wewe sasa hivi. Na mtoto wenu yupo hapa hapa. Mrithi wenu ni mtoto wa kiume. Mimi ndo niliye muona wakati mkeo anajifungua, na ana nguvu za mbwa mwitu, na yuko hapa hapa pia kijijini. Leo mbona mambo ya tishatisha?
Tungekuwa tushatoka hapa kijijini, sema bosi na askari ndo amesababisha mpaka sasa hivi tupo hapa.
Kwani ni kweli ndugu yako ni mchawi?
Bado sijathibitisha hilo.
Nini hichi kilichopita hapa kabla hujafika kijijini?